Naam, nilikuwa na zungumzo mawili matatu na mashabiki wa Zilizala wako studioni tayari, alikuwa ananiuliza swali, anambia tuko sawa, manake wewe ni wa Man U, Chelsea, Chelsea. Mbona Man U ni watu wa, ni mtu mmoja na ilhali Chelsea wawili? Sasa ndio maana tulikuwa tunamuuliza yule wanne wa Man U ako wapi. Karibu mpenzi mtazamaji katika makala ya Zilizala Viwanjani, pengine kujitambulisha tu majina na unashabikia timu gani hapa nchini na nje. Nje ni kama ni Man U eh? Na hapa nchini
Hapa ni Gor.
eh?
Gor.
Gor Mahia na nje
Gor Mahia. Nje Manchester United.
Manchester United. Majina hujitambulisha
Oh, mi naitwa Katrina Kaz. Hiyo ndio ile jina nifahamu nayo.
Shiko Tyrus.
Shiko Tyrus.
Yeah.
Hapa nyumbani
Naanza na huko.
umeanza na huko
Huko ni hapa Chelsea. Hapa ni Tusker Sofapaka.
Tusker Sofapaka.
Yeah.
Tusker Sofapaka. Tutampatia kinasa sauti.
Okay, mi ni Claire Costa.
Diego Costa.
Yeah. Okay, huko nje niko na Chelsea, lakini hapa Kenya si ni wale tu wa AFC.
AFC Leopards.
Tuko sawa. Yeah.
Naam, wanazungumzia Gor Mahia, AFC Leopards, Sofapaka na mambo kama hayo. Tuangazie basi mchuano wa Gor Mahia na Rayon Sports. Mpenzi mtazamaji, kama tunaweza tukapata picha hizo kwa haraka haraka. Mchuano huu babu kubwa, manake Gor Mahia watagaragazana na Rayon Sports katika mchuano ambao utaandaliwa papa hapa nchini. Ni mchuano wa mabara, mchuano wa Jumapili. Tuangazie, je, kundi hili, manake wapo kundi moja, kundi la da, wako wakoje? Gor Mahia wapo kidedea kwa sasa baada ya kusakata michuano minne, wana jumla ya alama 8. Wanafuata kwa karibu sana na USM Alger, vigogo kutoka Algeria, manake baada ya kusakata michuano minne wana jumla ya alama 8, japo Gor Mahia hapo kidedea hususan kwa sababu wana wingi wa mabao na mambo kama hayo, sio? Rayon Sports ambao ndio wapinzani wa Kogalo wapo katika nafasi ya tatu, manake baada ya michuano minne wako alama 5, alama 5, nilianguka hesabu, alama 5 nyuma ya vigogo hapa nchini Gor Mahia. Wamecheza michuano minne, hawajashinda mchuano hata mmoja, wametoka sare michuano mitatu na kupoteza mchuano mmoja. Young Africans, Yanga kutoka Bongo Flava, baada ya michuano minne hao wanafunga udhia wa kundi hili la da, manake hao hawajatoa ushindi hata mmoja katika michuano hii ya mabara. Baada ya michuano minne hawajatoa ushindi wowote, draw, wana draw moja, kisha wamepoteza michuano minne. Basi hao wana jumla ya alama 1 tu. Tuanze pengine na huyu shabiki shakiki wa Man United, Gor Mahia dhidi ya Rayon Sports. Wewe mtazamo wako mchuano huu unaonaje?
Mi naona Gor ita dhidi ya kuwa na uchovu bado watapepea.
Mabao mangapi hivi?
3-0.
3-0. Mpatie mwenzako kinasa sauti. Maana yake yeye anaonekana kama ana kauli tofauti.
Hapana, mi nafikiria Gor itapepea mabao 3-1.
3-1.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mcheza kwao utunzwa na utuzwa ama
Gor tu wako form. Wako tu form.
wako form. Wako form kuliko hata timu yako.
Yeah.
Okay, hapo kwa Gor, hata nilisikia kocha akicomplain sana, akisema yani wamechoka. Lakini naona pia hao si lazima tu kila saa wakuwe wakishinda, at least waachie wengine. Rayon Sports pia hata wakishinda tu a win, it's okay.
Lakini huyu ni Mkenya huyu. Huyu ni hapa ndio mwelekezi angekuwa akiongea unakata mic.
Just a win for Lions at least tu.
Karibuni sana.
Asante.
Na alafu tuendelee na nyinyi, maana mlikuwa mnasema kuna mashindano ambayo
Asante.
Yeah.
mmeandaa kati ya Manchester United
254 na Chelsea Kenya Ladies.
254 Chelsea na Man U.
Yes. Manchester, yeah, ladies.
Hivi mlianzaje haya mambo ya kuandaa michuano kati yenu na ni nini haswa msukumo ulikuwa ulitoka wapi?
Okay, tuliona hapa Kenya kuna most people wanapenda England teams. So ilianza na boys. Vijana pia walikuwa na game, wakienda tunaenda, wakafika mahali tukaona pia si ladies, it's good.
Hivi ukisema vijana, niangalie time Ukisema vijana walikuwa na games, so wakienda kucheza hizo games pia nyinyi mnaenda.
Yani boys, yeah. Tunaenda tuna like cheering squad.
Oh.
So hawa wakaona vile si tunaendelea hivi, pia nyinyi anzisheni yenyu pia.
Ni shule, ni chuo, ni marafiki, ni boyfriend zenu.
No, fans. No.
Mbona mtuambii na kinana ni boys? Mkisema vijana walikuwa wakienda pia nyinyi mnaenda kama timu ya wapi haswa, timu ya wapi?
Okay, as a team general, Chelsea Kenya. So unajua Chelsea Kenya kuna fans.
Wenye wana support Chelsea.
Fan base. Ah, sasa ungeanza hapo nawe.
Sasa yeah, okay, sorry. Yeah, so vile waliona hivyo wakasema hata last walienda wakacheza na Manchester wakashinda 5-2 boys wa Chelsea. Sasa na sisi tukaona hata sisi
Ni nanyi mlikuwa wapi?
Iko hivyo.
tuanze. Yeah. Ni hivyo.
Kwa hivyo ni weekend, ni Jumapili ama Jumamosi?
Jumapili.
Jumapili katika uwanja wa
University of Nairobi grounds hapo tu town, kutoka saa 4:30 hadi saa 7.
Ratiba huwaje? Huwa ni kwamba ni wikendi zote ama ni wakati wote kuna michuano ya ligi ya Uingereza ama ni wenyewe ndio mnaamua tu?
Kwanza hii game tumekuwa tukipanga for one month sasa. So ilikuwa ile the first friendly match in Kenya. So hii ndo ya kwanza tu. So maybe next year tunaweza pata hao Arsenal, tunaweza pata wa Liverpool, tunaweza pata hao wengine wote. Lakini kwa sasa wenye tungepata sasa walikuwa tu wa Chelsea na Manchester United. Yeah.
Catherine, mshindi huwa anapata nini kutoka baada ya kucheza mchuano huu? Mshindi upata nini? Ama tu ni mnaangaliana tu?
Hii ilikuwa ni it's just a friendly match. Tunacheza, tunajibamba. Alafu later on probably tukiendelea ndio tutakuwa na trophies. Probably hata tutakuwa na ligi. You never know. Naweza kuwa mpaka na ligi.
Umeenda Old Trafford wewe?
Bado lakini nitaenda.
Mpanga kwenda lini?
Nitaenda tu. Kabla mwaka uishe nitaenda.
Naam, tuangazia ligi ya Uingereza basi, tuangalie michuano iliyoratibiwa kuchezwa weekend hii. Nani atakutana na nani katika michuano ya ligi ya Uingereza? Man U anakutana na Brighton, eh?
Brighton, yeah.
Naam, kwa haraka haraka tuangazie basi michuano hii. Mwelekezo wangu fikiri warembo wamepamba studio mpaka kuna mgeni mwingine ambaye ingia, wewe umechelewa lakini ingia ingia, hapajaharibika neno. Lakini waingia kizilizala, eh? Cardiff, Newcastle watakuwa na gereza Newcastle, Chelsea wachuane mchuano babu kubwa. Ratiba Jumamosi, Chelsea ni sawa dhidi ya Chelsea dhidi ya Sasa hata sijasema. Kisha Everton watakuwa wanachuana na Southampton. Leicester City watakuwa kwao nyumbani dhidi ya Wolves. Tottenham Hotspur watakuwa kwao nyumbani dhidi ya Fulham. West Ham dhidi ya Bournemouth. Naam, kabla kwenda michuano ya Jumapili tuangazie ukurasa huu wa kwanza manake kuna Chelsea Ladies. Si mbona masmasma si kukuwa na githeri githeri Chelsea pamoja nini pamoja tena. Kwa haraka haraka Cardiff na Newcastle, ubashiri wako, prediction?
Yeah. Cardiff wako new 2-1.
Cardiff watashinda.
2, yeah.
Mpatie huyo ambaye anachelewa majina kwanza.
Kwa majina naitwa Sandra but wananifahamu kama Sandi kwa timu yetu.
Sandi, Sandi.
Aha.
Chelsea na Arsenal.
Aha. Naona kwamba kuwa Chelsea wanaweza kuchukua. 2-1, yeah.
Tuone. Mpatie mwenzako kinaweza sauti. Leicester, Everton dhidi ya Southampton.
Ile kununua Everton wamenunua, itabidi tu washinde hii ya kwanza.
Itabidi washinde, si ndio? Leicester City dhidi ya Wolves.
Leicester.
Leicester.
Although pia Wolves inaweza kuwa draw. Inaweza kuwa draw juu pia Wolves wako na timu nzuri sana sana.
Lakini Leicester
Yeah, I give it a draw. Leicester, Leicester wako sawa.
Aone kama Vardy aone kama anaweza cheka na wavu hivi.
Anaweza lakini pia Wolves si wachache. So a draw ama a very thin win for Leicester.
Ni ngumu. Turudi kwako ama turudi kwa Mchelsea hapo. Tottenham Hotspur dhidi ya Fulham.
Tottenham.
Tottenham. Victor Wanyama. West Ham dhidi ya Bournemouth.
Mimi naweza kushabikia West Ham kwa sababu wanakaa wanajiweza kidogo kuliko wao Bournemouth.
Kuliko Bournemouth.
Yeah.
Kwa hiyo Bournemouth wanakumbusha kuna taongea baadaye. Jumapili kuna michuano ya Jumapili au sio? Jumapili Burnley dhidi, pate kina sauti, Burnley dhidi ya Watford.
Okay, Burnley huwa si wapendi vile last season walituchapa, hiyo nakubali, napea Watford.
Yaani wewe usipopenda huwapati.
Last season walitufanya vibaya. Yeah.
Alifanya vibaya. Manchester City dhidi ya Huddersfield Town.
Aha, Manchester City, naweza kusupport Manchester City.
Hicho kipaza sauti kipelele karibu kidogo.
Naweza kusupport Manchester City kwa sababu ni majirani wetu huko. So yeah.
Noisy neighbors. Mchelsea. Brighton dhidi ya
Kwanza nimefurahia imenifikia. Kwanza tutapiga hao wasichana wao kisha wapigwe.
na hao wanasema.
Tumalize siku.
Alafu Jumatatu kuna mchuano mmoja, Crystal Palace dhidi ya Liverpool.
It's very sad, lakini Liverpool will take the day. Definitely.
Definitely.
A straight win.
Naam, ndio umekuja kuchelewa kidogo, tulikuwa tunauliza mambo haya soka hapa nchini. Manchester United dhidi ya Chelsea 254.
Divas, yeah.
Zilianza lini, historia yake na mnaelekea wapi siku za usoni?
Tulianza kwanza kama mashabiki wa kushabikia Manchester United.
Naam.
So as a diehard fans wa Manchester United tuliamua kukuja pamoja. Then tulivyokuja pamoja tukasema ilikuwa sometime back tulikuwa na anniversary yetu. So we played against the boys. So tukaona like there is some talent in some of these girls. So tukaamua mbona tusiungane pamoja na tukaweza kuwa kama kikundi cha wanaochezea Manchester hapa Kenya. So tukakuja pamoja tukanini, it's not only about having fun but kuanzisha hii group pia maelekeo yetu ni kwamba tunataka kuleta msichana wa kike aweze kuonekana katika mambo ya mpira. Unaona kama mambo ya mpira msichana wa kike amesahaulika sana. Watu wengi wanajua watu kama kina Mariga ndio wanaweza kucheza international, but sisi tunataka msichana wa kike awe na umuhimu mkubwa nchini kwetu, aweze pia kujulikana, aweze pia kupata hiyo nafasi ya kwenda kucheza international, pia yeye aweze kujitahidi.
Parting shot pengine, maanake namba muda umetupa kisogo.
Okay, mi kitu yenye naweza waambia tu watu, on Sunday tukutane UON as your Chelsea captain team. I'm here, I will direct you. Asanteni.
Mi nasema tu vile captain amesema, mi ndo assistant captain, so naambia kila mtu mko karibu. Kama wataka kujua directions, nitafute Shiko Tyrus, nitakupatia directions.
Mbona mkubali Chelsea ndio captain, ndio vice captain? Ah, endelea.
Mi ni captain,
Endo captain, endo vice.
Ah, wewe ndio captain wa.
mi ni captain, mi captain wa timu yetu ya ladies na mi nawahakikishia tutapatia tatu. Tatu goes without saying, bila tutaenda tutachapa tatu.
Nitaalika tena next week. Kwa hivyo kama
Alafu pia nawalika watu wote, tulikuwa tuende Ruiru but walituchenga kidogo, lakini ni sawa, hiyo tutaongelelea mbele.
naam.
Lakini tume change venue, tunaenda hapa UON grounds kwa wale hawajui. That is where we'll meet exactly 8, tunapatana pale archives so that we can go. Game inaanza exactly 10, 10 to 1.
Asante sana. Asante, acha nipitie pitie haraka haraka. Bob Owino anasema mambo nywe kama kawa, hii maneno ya uchovu ni kuchezea tu wapinzani kisaikolojia. Alumasa Jackson anasema italingana na vile Rayon Sports watakuwa wamejiandaa kwa hiyo mechi. Kwa maoni yangu itakuwa mchuano mgumu sana kwa pande zote mbili. Kwa haraka haraka tu. Abraham Kipro anasema uchovu haitawaathiri kwa vyovyote. Nisa anasema Gor Mahia tuna uwezo wa kuwazaba Rayon Sports, si rahisi tupoteze ikizingatiwa kuwa tupo nyumbani. Ja Emuria ni Nesta hilo litaathiri pakubwa mno. Bobo Ino kama kawa Kisumu Dala, hakuna uchovu ndani ya Kogalo, kila mchezaji ni moto wa kuotea mbali. Waulizeni Chemil walichapwa na Gor B. Haraka haraka bro, manake mashabiki ndio wanatuweka hapa. Wasalimu sana mashabiki hao sana haswa Shiko, good friend of mine. Shiko amesalimiwa. Shiko amesalimiwa na Adura Vansami.
Nimesalimika. Okay.
Anasema anakuuliza mbona United iko na shabiki mmoja? Tume balance. Tebera Simiyu, katika soka hakuna uchovu wala nini, ni kujipanga tu kimazoezi. Kuna jamaa hapa rafiki yangu ambaye anataka kusoma ujumbe wake kabla ni Pothead anasema uchovu itaathiri sana kama kijana walipigana bao moja pekee watalemewa kidogo Gor. Naam, Douglas Ouro Otero mwisho kabisa leo ni kichapo ni Stemba toka Saringo Hotel. Jumbe ni nyingi, lakini naambiwa na mwelekezi wangu kwamba Hassan, ukiendelea bwana mic mimi naizima, hivyo basi sitaki uizime hewani nikiwa live. Kwa hivyo sina la ziada mpenzi mtazamaji, asante sana kutuazima macho na masikio wiki nzima hii. Kutoka kesho mwenzangu Robinson Okenya na Moses Waisi watakuweni ange, watakuwa nanyi wakiangazia Skola ni mida ya saa 8 hadi saa 9:30. Tupatane baadaye, nitakujuza mida ya saa 1 michezo, lakini Zilizala Viwanjani narejea wiki ijayo Jumatatu. Nimekuwa wako Hassan Juma, kwa heri kwa sasa. Thank you.